Kwa majina naitwa Veronica. Niko pamoja na shirika la Refugee Alliance of Central Iowa ama ukipenda RACI, pia shirika la US Committee for Refugees and Immigrants ama ukipenda USCRI, pamoja na kampuni yangu ya Karibu Tubonge, pia pamoja na wengine ambao wanasaidia jamii yetu kuwa na nguvu na afya bora. Kwa wakati huu, watu wengi wanafikiria jinsi ya kuwa na afya bora. Hii ni muhimu. Lakini kumbuka kwamba afya sio kuhusu tu kuosha mikono na mili yetu kuwa salama. Kuwa na afya bora, lazima tukumbuke kutunza akili zetu na mioyo yetu. Jinsi virusi vinaendelea kuenea katika jamii yetu, watu wengi wanahofu. Watu wengi wanaogopa. Tumetengeneza makala haya ili kuwajulisha mambo ambayo mnaweza kufanya ili kuwasaidia kwa wakati huu mgumu. Taja hisia zako. Ni kawaida kuwa na hofu ama wasiwasi wakati huu. Ni sawa kuwa na dhiki. Hakuna kitu kibaya na wewe kama unaogopa. Wakati mwingine, ukijipatia uhuru wa kuhisi hisia hizo, utapunguza nguvu ya hizo hisia. Kutaja hisia ulizo nazo inaweza pia kukusaidia kuzungumzia mafikira yako na watu wengine. Weka utaratibu mpya. Kuweka utaratibu ama mpangilio wako na familia yako inaweza kusaidia kila mtu. Wakati kila mtu anajua anayotarajia kufanya kila siku, inaongezea utulivu wa maisha yako. Kuweka utaratibu husaidia kupunguza wasiwasi. Haswa watoto ambao wako nyumbani kutoka shuleni watafaidika na utaratibu. Jaribu kuweka wakati wa kufanya mambo tutakayozungumzia baadaye kidogo katika hii video. Kuwa msafi. Hili linaweza onekana kuwa ni jambo dhahiri au wazi, sio? Kuosha mwili wako na kuvaa nguo safi husaidia kupunguza vijidudu. Usafi pia husaidia watu kuhisi vizuri. Ikiwezekana, jaribu kuoga kila siku. Punguza kutazama habari kwa televisheni na mitandao. Ni muhimu kujua kinachoendelea kwa jamii yako na ulimwengu mzima. Unataka kupata habari kutoka kwa duru za kuaminika. Unaweza pata habari kwa lugha yako kwa mtandao wa RACI ama tizama shirika la Embark kwa YouTube. Tizama habari masaa chache kwa siku. Hii haimaanishi kuwa unapuuza ukweli. Inamaanisha unakuwa mwangalifu wa habari unazopokea. Hii itasaidia kujikinga usizidiwe na mambo ambayo huwezi badilisha. Tizama habari masaa chache kwa siku. Hii haimaanishi kuwa unapuuza ukweli. Inamaanisha unakuwa mwangalifu wa habari unazopokea. Hii itasaidia kujikinga usizidiwe na mambo ambayo huwezi badilisha. Mazoezi. Binadamu hahisi vizuri akikaa bila kufanya chochote.
Kuketi siku nzima inaweza kufanya ujihisi kuchoka na pia kuwa na hasira. Ukifanya mazoezi, akili yako hutengeneza kemikali ambayo husaidia mwili wako kujihisi vizuri. Sio lazima uende gym ili kufanya mazoezi. Unaweza tembea ama kukimbia nje kama mazingira yako yanakubalisha. Kama lazima ukae ndani ya nyumba, unaweza weka muziki na kucheza densi. Pia kazi za nyumbani kama kusafisha na kufua nguo zitakusaidia kuchangamka. Fanya vitu vinavyokufurahisha. Kabla ya janga hili, watu wengi walitumaini kufanya mambo mengi ambayo wanayapenda. Watu wengi walikuwa wanafikiria kuhusu vitu walivyotaka kujifundisha. Badala ya kufikiria kuhusu hivi vitu vyote ambavyo huwezi kufanya, tumia huu wakati kutafuta vitu unavyoweza kufanya ambazo utafurahia. Hii ni muhimu haswa kwa watoto. Furaha ni muhimu kwa watu wazima pia. Unaweza fundisha watoto wako michezo uliocheza ukiwa mtoto. Hadithia familia yako. Watu wengine wanapenda kutengeneza vitu, kushona ama kupika. Watu wengine wanapenda kusoma ama kusikiza neno la Mungu. Unaweza tizama video za YouTube na ujifundishe jambo. Kwenye mtandao pia kuna madarasa yasiyo ya malipo. Ukipenda kuboresha Kiingereza chako ama kujifundisha kuchora, unaweza pata mwalimu mtandaoni. Wasiliana na jamaa na marafiki. Teknolojia kama simu, ujumbe mfupi, WhatsApp na FaceTime zinaweza kusaidia kuwasiliana na watu unaowapenda. Unaweza shindwa kuwatembelea watu ambao wanakujali, lakini kusikia kutoka kwao na kuwaona inaweza kusaidia kukumbuka wewe ni wa muhimu na huko peke yako. Furahia muda mzuri na familia. Huu unaweza kuwa wakati mgumu kwa familia. Tafuta njia ambazo familia yako inaweza jumuika pamoja. Waeleze walio karibu na wewe kwa nini unawapenda. Familia zingine huambiana nini wanashukuru kwa hiyo siku. Familia zingine hutoa wakati wa kuzungumza hisia zao kwa wazi bila kushutumiana. Anzisha utamaduni mpya wa familia yako na unaweza endelea hata baada ya wakati huu mgumu kupita. Tafuta wakati wa kukaa peke yako. Kama unaishi kwa nyumba ambayo ina watu wengi, hii inaweza kuwa ngumu. Lakini hata dakika 15 za kimya peke yako zinaweza kukusaidia kupunguza dhiki ama masumbuko. Ukiweza, tembea nje kidogo upate hewa safi. Tafuta wakati wa kuzingatia kupumzika. Watu wengine tayari huwa wanatafakari. Kwa wengi wetu, kutafakari na kupumzika huwa ni ngumu. Lakini ukizingatia haitakuwa ngumu. Jaribu njia tofauti hadi upate jambo ambalo linakufaa. Kama uko na muda kidogo tu, jaribu kuseti hata dakika 5. Tazama nje ya dirisha. Gundua kila kitu unachoona. Ama angalia karibu na wewe. Utafute kitu kipya. Unaweza shangaa utakayopata kuona. Kama uko na muda zaidi, unaweza funga macho yako na ufikirie kuhusu mahali unapopapenda. Fikiria pale mahali panakaa vipi Harufu yake, sauti yake. Jione mwenyewe umefika pale na ugundue jinsi mwili wako unahisi pindi unapofikiria mahali pale. Kwa video zijazo, tutazungumzia zaidi kuhusu njia rahisi ambazo unaweza tumia kukusaidia kutulia na kuondoa dhiki au wasiwasi. Haya ni mambo machache tu ambayo unaweza kufanya. Unaweza tafuta ni ipi inakusaidia. Kumbuka, ukihisi kwamba huwezi yafanya mwenyewe, omba msaada. Washauri ama counselors ni wataalam ambao wanaweza kukusaidia wakati wa dhiki. Ushauri huwa unalipiwa na bima ya afya. Washauri wengi hupeana vikao kwa simu na kompyuta. Wako na watafsiri. Maelezo yako yatakuwa ya siri na hayataelezwa mtu yeyote. Kama ungependa kuzungumza na mshauri na hujui utampata wapi, unaweza piga hii nambari 1-877-558-2609. Ukipiga hii nambari utapata msaada kwa lugha tofauti na hata lugha yako. Unaweza piga simu kati ya saa 2:30 asubuhi na saa 11 jioni, siku ya kwanza hadi siku ya tano, ama ukipenda Jumatatu hadi Ijumaa. Unaweza pia wacha ujumbe masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Ukiacha ujumbe kwa lugha yako, utaweza kupigiwa simu. Kama uko taabani ambapo wewe ama mtu unayemfahamu anafikiria kujitoa uhai, piga hii nambari ya usaidizi ambayo inapatikana masaa 24. 1-800-723-8255. Washauri na watafsiri waliohitimu watazungumza na wewe. Maelezo yako yatawekwa siri. Ni sawa kuhitaji msaada. Hauko peke yako. Asante kwa kutazama. Tafadhali julisha watu wengine. Tunajua nyinyi ni washindi. Tungependa kusikia kutoka kwenyu kuhusu mambo mengine ambayo yanaweza tusaidia kuwa na nguvu. Tafadhali tutumie ujumbe.